Tunaanzisha safari yetu kupitia kitabu cha Yoshua. Yoshua ni cha kwanza kati ya vitabu 12 katika Agano la Kale ambavyo vinatupa historia ya Israeli, na inatuambia jinsi Mungu alivyowaongoza na kuwalinda Waisraeli akiwatoa nyikani na kuwapeleka nyikani katika nchi ya ahadi. Sasa, ingawa Waisraeli walipatiwa nchi ya Kanaani kama ahadi ya mkataba kutoka kwa Mungu, bado wanapaswa kuingia humo na bado wanapaswa kuiteka. Mataifa hayo ya sanamu yanayoishi huko yanachukia Yahwe, wanachukia watu wa Mungu, na hawataji tu kujiweka kando na kusema sawa, njoo ndani. Sasa huenda kweli una kitu, alisema Yoshua, kimepangwa na kukaa kwenye nyumba yako. Kuhusu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sawa, Yoshua anasema hivyo katika sura ya 24, na alikuwa na umri wa karibu miaka 100 aliposema hivyo. Lakini hiyo ilikuwa kauli mbiu ya maisha yake yote. Wapenzi, unapoinuka kitandani asubuhi, je, hili tayari limewekwa moyoni mwako kwamba wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana? Sawa, ikiwa ndivyo, kila uamuzi unaokukabili leo tayari umeshakamilika. Mungu yuko na mamlaka juu ya siku yako kwa sababu Mungu yuko na mamlaka juu yako. Sasa wakati sura ya 1 inafunguliwa, Mungu anasema kwake hapa katika mstari wa 2, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa basi inuka, vuka hii Yordani, wewe na watu wote hawa, kuingia katika nchi ninayowapa kwa watu wa Israeli. Dari wa 5. Hakuna mwanamume atakayekuwa na uwezo wa kusimama mbele yako zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa nawe. Sitaacha wewe wala kukutupa. Sasa mara nne hapa katika sura ya 1 unaweza kuandika maneno ya Mungu kwa Yoshua, kuwa na nguvu na ujasiri, na yanarudiwa labda kwa sababu Yoshua anaogopa. Anahisi kutishwa na jukumu hili la ajabu. Siyo tu yule mchungaji mdogo anayerudi na ripoti nzuri kama alivyofanya miaka 40 iliyopita. Sasa yeye ndiye jenerali anayesimamia, na huenda anajiuliza kama watu watafuata hata. Sawa, kwa bahati nzuri hapa katika mstari wa 17 watu wanajibu kwa kusema, kama tulivyomtii Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokutii wewe. Sasa siwezi kusema kwamba hiyo inanipa faraja kabisa, kwa sababu hawakumtii Musa katika mambo yote. Je, walifanya hivyo? Walilalamika, walimkataa Musa kama chumba kilichojawa na watoto wa miaka 3. Nadhani ndiyo maana ahadi kutoka kwa Mungu hapa katika mstari wa 5 ina maana kubwa. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa nawe. Ni kana kwamba Mungu anasema kwa Yoshua, tazama, watu unawaongoza watakukosea, lakini mimi sitawahi. Tazama, ahadi hiyo hiyo imetolewa kwako leo, mpenzi. Bwana anasema katika Waibrania 13 mstari wa 5, sitaacha kamwe wewe wala kukutupa. Sasa Yoshua anakabiliwa na mataifa 7 ya adui katika nchi ya ahadi. Mataifa haya kwa pamoja yanajulikana kama Wakanaani. Ndani ya neno hilo Wakanaani unapata wote Waites wengine, Wahiti, Wajebusi, Waamori, Wamoabu na wale wengine wote kama kuumwa na mbu. Watajaribu kunyonya damu ya Israeli kuanzia asubuhi hadi jioni. Unajua, mara nyingi naulizwa kwa nini Mungu anawaambia Israeli waharibu mataifa haya ya Wakanaani, na je, Mungu anakuwa mkali kwa watu hawa hapa? Sawa, ili kujibu hili inabidi urudi nyuma kabisa hadi Mwanzo sura ya 9 ambapo Nuhu anatoa laana Wakanaani, ambaye atakuja kuwa baba wa Wakanaani. Laana hii ilikuwa ya unabii kwa sababu Mungu alijua kile Wakanaani wangekuwa. Mataifa 7 yasiyo na maadili, ya kikatili, yanayotoa watoto dhabihu na yanayomwabudu Shetani. Hivyo wakati Israeli walipokwenda kudai urithi wao, walikuwa wakifanya kazi kama chombo cha hukumu ya Mungu. Watu wanasema kwangu leo, vizuri, Mungu wa Agano la Kale alikuwa mkali, lakini Mungu wa Agano Jipya ni mwema. Kweli, kwanza hawajaisoma Agano Jipya. Wawazi inamalizika na hukumu ya mwisho ya kila mtu ambaye amewahi kuishi na kukataa kumfuata Mungu.
Na baada ya hukumu hiyo, Ufunuo sura ya 20 inasema wanatupwa katika jehanamu ya milele. Hiyo inaonekana kama alihukumu. Sawa. Sikiliza, kile unachokiona hapa katika kitabu cha Yoshua ni hukumu ya Mungu juu ya dhambi, na ni onyo kali kuhusu hukumu hiyo ya mwisho ya baadaye juu ya kila mtu. Nani amemkataa Mungu na kutotii neno lake? Sasa, kama umekuwa ukielezwa kwamba unakaribia kuingia katika nchi ambapo kuna mataifa saba maovu yanakusubiri, je, usingependa kujua nafasi zako? Sawa, Mungu anampa Yoshua faraja hapa katika mistari ya 7 na 8, na anamwahidi kwamba atafanikiwa na kwamba atakuwa na mafanikio. Sasa mafanikio na ustawi vinafafanuliwa katika neno la Mungu tofauti sana na jinsi tunavyovifahamu kawaida. Kama mtu ana mafanikio, ana nafasi zaidi katika garaji lake kuliko watu wengi nyumbani mwao, pamoja na, unajua, jina la kupigiwa mfano kazini. Lakini Biblia inapofafanua mafanikio, haina uhusiano wowote na malipo yako. Ina uhusiano mkubwa na vipaumbele vyako. Na niwaambie, nimekutana na Wakristo wengi maskini katika sehemu mbalimbali za dunia leo, lakini machoni pa Mungu walikuwa na mafanikio na ustawi. Sasa Yoshua ameambiwa hapa kufanya maamuzi matatu ambayo yatamletea mafanikio ya kweli. Na maamuzi haya matatu yanawahusu wewe na mimi leo. Kwanza, Yoshua anapaswa kuamua kutii neno la Mungu. Mungu anasema kwa Yoshua hapa katika mstari wa 7, kuwa na nguvu na ujasiri mkubwa, ukijitahidi kutenda kulingana na sheria yote ambayo Musa mtumishi wangu aliwaamuru. Usigeuke kutoka kwake upande wa kulia au wa kushoto, ili uwe na mafanikio mazuri popote uendapo. Unajua, Yoshua labda alikuwa anatazama Musa akiandika vitabu vitano vya kwanza vya Agano la Kale, Torati. Torati, neno Kiebrania linalomaanisha mafundisho. Vitabu hivi pia vinaitwa Pentateuki. Pentateuki inamaanisha tano katika lugha ya Kigiriki. Kas inamaanisha kitabu. Hivyo Pentateuki ni vitabu vitano vya kwanza vya Agano la Kale. Sasa kumbuka kwamba wakati Mungu anampa Yoshua hapa kutii kitabu hiki, hiki ndicho chote alichonacho Yoshua, Pentateuki. Hawezi kuwa na ibada kutoka kitabu cha Zaburi au Isaya. Hawezi kuhamia kitabu cha Warumi au Injili ya Yohana. Lakini kitabu alichonacho, Biblia aliyonayo, ikiwa unataka, vitabu vitano vya kwanza vya Agano la Kale vinatosha kumpa maisha yenye mafanikio. Sasa uamuzi wa pili ambao Yoshua anapaswa kufanya ni kuwasilisha neno la Mungu. Tunasoma hapa katika mstari wa 8, kitabu hiki cha sheria hakitapaswa kuondoka katika kinywa chako. Sasa hii inamaanisha lazima iwe daima kwenye midomo yake. Unaona, ilikuwa jukumu la viongozi wa Israeli kusoma vitabu hivi vitano kwa taifa kila baada ya miaka 7. Fikiria ukaa kwenye mahubiri hayo. Namaanisha Yoshua anapaswa kuendelea na tabia hii akizungumza neno la Mungu. Wapenzi, je, unataka kujua jinsi ya kuwa na mafanikio katika maisha? Basi inachukua muda gani kabla ya familia yako, marafiki, wenzako wa shule au wenzako wa kazi kusikia kitu kutoka kinywa chako kinachowasilisha ukweli wa neno la Mungu? Huyo ni mtu mwenye mafanikio. Sasa uamuzi wa tatu unaoleta mafanikio ya kibiblia ni kutafakari neno la Mungu. Katika mstari wa 8, Mungu anamwambia Yoshua atafakari juu yake mchana na usiku. Neno la Kiebrania hapa la kutafakari linamaanisha kunungunika au kuzungumza kimya, kufikiri kwa kina. Ni kama ng'ombe huko nje kwenye malisho ikila majani yake. Tunapaswa kuwa tukitafuna kiakili neno la Mungu wakati wote wa siku. Hiyo ndiyo mafanikio halisi. Kutii neno la Mungu, kuwasilisha neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu wakati wote wa siku. Hebu tuamue kufanya hivyo leo. Basi hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.